Mtazamaji, asante kwa kuwa mfuasi wa vipindi vya huduma za serikali kidijitali vinavyoandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Serikali Mtandao. Na hii leo ni mwenye bashasha kukujuza juu ya mfumo wa serikali wa ukusanyaji malipo kielektron ujulikanao kama GEPG. Jina langu ni Musa Magali Enoch. Tafadhali ambatana pamoja nami. Kabla ya yote, ninaamini unayo shauku ya kutaka kufahamu kwa kina kuhusu mfumo huu wa GEPG. Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Serikali Mtandao eGA, Mhandisi Benedict Ndomba, na afisa tehama mwandamizi Wizara ya Fedha na Mipango, Baziri Baligumya, wanatueleza kwa kina kuhusu mfumo wa GEPG pamoja na chimbuko lake.
GEPG ni kifupi cha maneno ya Kiingereza ya Government Electronic Payment Gateway au Government E-Payment Gateway. GEPG ni mfumo wa kielektroniki wa serikali uliotengenezwa kwa madhumuni ya kuwezesha malipo ya serikali yalipiwe kwa uharaka na urahisi zaidi.
Mfumo wa GEPG umetokana na maboresho ya sheria ya fedha ya umma ambapo mwaka 2017 kuna marekebisho kidogo yalifanyika ya sheria, ambapo katika rekebisho la sheria lilisema kabisa kwenye kifungu cha 348 ilizungumzia mifumo ya ukusanyaji wa fedha za umma, ambapo kwenye sheria sehemu ya kwanza ilisema fedha zote za umma lazima zitakusanywa kupitia mfumo utakaojulikana kama Government Electronic Payment Gateway au kwa kifupi GEPG. Na baada ya kutoa sheria lakini pia kulikuwa na kanuni zilifata mwaka 2019 ambazo zilikuwa naeleza kwa kina namna gani sheria hiyo itatekelezwa.
Chimbuko la mfumo wa GEPG ni maelekezo ya serikali yaliyotolewa mwezi Mei mwaka 2016, ambapo serikali ilitaka kuboresha uoni wa makusanyo yote ya serikali, yani mapato ya serikali, na pia kuweza kuona kila malipo ya serikali yanayofanyika ndani ya idara za serikali au taasisi zake, na pia kuleta uwazi na urahisi wa kulipa. Na katika maelekezo hayo serikali iliitaka wakati huo wakala ya serikali mtandao eGA kusimamia swala hili liweze kutekelezwa kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha. Hivyo basi Wizara ya Fedha na mamlaka wakati huo ikiwa wakala, tukaanzisha mchakato huo tukiwashirikisha na taasisi nyingine za umma kwa ajili ya kukusanya mahitaji, kuanza usanifu na hata kuweza kutengeneza mfumo.
Mfumo huu kwanza ulianza kutumika rasmi Julai 1 mwaka 2017 kwa maana ya mwaka wa fedha 2017 2018. Na wakati mfumo huu unaanza kutumika ulianza na taasisi kama saba tu, takriban saba. Lakini sasa hivi tunapozungumza tuna taasisi zinazotoa huduma za umma takribani 695 ambao tayari zishajiunga na mfumo huu na tayari wanautumia katika kukusanya fedha za umma.
Mtazamaji, yawezekana umekuwa ukijiuliza ni ipi hasa kazi ya mfumo huu?
Kazi ya msingi ya mfumo wa GEPG ni kusaidia ukusanyaji wa mapato. Kwa maana ya kwamba mfumo wa GEPG utachukua ankara kutoka kwenye mfumo utakaoleta ankara, au kama hiyo taasisi haina mfumo wa kuleta ankara, basi GEPG na mfumo wa ndani unaweza ukaisaidia hiyo taasisi kutengeneza ankara ambayo wengine watabili. Hiyo bili ikishafika, basi ikiingia kwenye mfumo wa GEPG, GEPG kwa sababu imeunganishwa na mabenki na imeunganishwa njia mbalimbali za kuwezesha malipo, basi GEPG itawezesha yale malipo yalipo kiurahisi zaidi na inaleta uoni au visibility kubwa kwa serikali kwa malipo yote yanayofanyika.
Pamoja na mambo mengine, mfumo huu una lengo jingine pia ambalo ni kuongeza uwazi kwenye makusanyo ya fedha zote za umma, ambapo unavyozidi kuongeza uwazi unazidi kuongeza pia usalama wa fedha zenyewe. Lakini pia mfumo huu una lengo la kurahisisha namna huduma hizi za umma zinavyolipiwa. Ikiwa na maana kwamba mwananchi yoyote anayehitaji kulipia huduma za serikali basi aweze kufanya hivyo katika njia ambazo ni rahisi na rafiki sana. Lakini vile vile mfumo huu umelenga kupunguza gharama zilizokuwa zinaambatana na gharama za miamala ya ukusanyaji wa fedha za umma.
Hapo kabla mfumo huu haujaanzishwa. Kwa hiyo kwa fedha zote zinazokusanywa kielektroniki sasa hizi zimeandaliwa utaratibu ambao utaratibu ule ni wa kutumia mfumo huu wa GPG, na unaifanya serikali ipunguze sana gharama ilizokuwa inazitumia katika kulipia ada za miamala katika ukusanyaji wa fedha za umma.
Abdalla Samizi, yeye ni meneja wa huduma za serikali kupitia simu za mkononi eGA, anaeleza nafasi ya mamlaka ya serikali mtandao katika mfumo huo.
Mamlaka ya serikali mtandao ina nafasi kubwa sana katika mfumo wa GPG. Tuna taasisi zimeunganisha mifumo yao kutokea sehemu mbalimbali. Ili mifumo yao iweze kuifikia mfumo wa GPG, mawasiliano pale katikati, hilo ni jukumu la mamlaka ya serikali mtandao. Mifumo ya kibenki ambayo imeunganishwa na mfumo wa GPG, connection, ile connectivity yake ni jukumu la mamlaka ya serikali mtandao.
Kwa upande wa serikali mtandao wamekuwa washiriki wa karibu sana katika kutengeneza na kusimamia mfumo wa GPG, kwa maana ya kwamba wanasaidia zaidi kusimamia kwenye miundombinu ya mfumo huu. Lakini Wizara ya Fedha amekuwa ndio msimamizi mkuu na ndio yuko mbele katika kuhakikisha kwamba malengo haya yanatimia na kuhakikisha ana coordinate wadau wengine wote ili tuweze kufikia lengo hili kwa ujumla wake.
Mfumo wa GEPG pia unawasiliana na mifumo mingine kama anavyoelezea Mhandisi Benedict Ndomba.
Kuna mifumo zaidi ya mitano ambayo inawasiliana na GPG. Kwa sababu mfumo wa GPG unawezesha malipo, basi lazima uwasiliane na mifumo inayoleta ankara au inayoleta bili. Kwa mfumo ulioko kwenye taasisi husika inayotoa huduma utatengeneza ankara au bili. Ile bili inapata control number kutoka kwenye mfumo wa GPG, na ile control number ndiyo itakayotumika kufanyia malipo baadaye. Kwa hiyo mfumo wa kwanza au kundi la kwanza la mifumo ambayo imeunganishwa na GPG ni mifumo ya kwenye taasisi zinatoa huduma ambayo inatumika kutolea ankara ya huduma zinazotolewa au billing system za hizo taasisi.
Lakini pia mfumo huu umeunganishwa na njia zote za kulipia zilizopo. Hapa na maana imeunganishwa na benki takribani 28 za biashara, imeunganishwa na mitandao ya simu takribani 6.
Kwa kuwa nao wale wanawezesha malipo, basi GPG imeunganishwa pia na mifumo hiyo ya hawa watoa huduma za simu. Hivyo basi mtu akitaka kulipa aweze akiwa na control number, basi akiingiza pale ile control number iweze kuleta mawasiliano ya moja kwa moja na GPG na malipo husika aweze kufanyika.
Na mfumo mkubwa ambao umeunganishwa ni mfumo wa kutoa huduma kwa njia ya simu wa serikali, au tunauita mGov. mGov ni mfumo wa pamoja wa serikali ambao unazisaidia au unaziwezesha taasisi za umma kutoa huduma kwa kupitia njia za simu za mkononi. Hapa tunazungumzia huduma za SMS, tunazungumzia huduma za USSD.
Kwa yule ambaye haelewi, hii USSD platform ni njia ambayo mtu wa kawaida mwenye simu ambayo hata sio simu janja anaweza akawasiliana na mifumo popote ilipo, mifumo ya taasisi. Kwa mfano tuna USSD platform ya serikali ambayo ni maarufu kidogo, ambao ni nyota 152 nyota 00 leli, inayosimamiwa na serikali mtandao. Mtu akiingia pale akibofya hivyo anaweza akaona taasisi nyingi za umma, na kupitia njia hiyo akaweza kujua anadaiwa shilingi ngapi na akaweza kulipa kwa njia rahisi na rafiki sana.
Lakini pia tuna mifumo ya kimataifa ambayo pia imeunganishwa na GPG. Kama tunavyofahamu sasa hivi, kwa kupitia mfumo wa GPG unaweza ukafanya malipo ya online kwa kutumia kadi yako ya Visa na Mastercard popote ulipo duniani.
Uzuri wa watazamaji ni watumiaji wazuri wa mfumo huu, kwa sababu huduma nyingi za serikali sasa hivi zinapatikana katika mfumo wa GPG. Kwa hiyo kila mtu ambaye analipa huduma kwa kutumia control number, kwa kutumia kumbukumbu ya malipo hii ambayo tumeizoea sasa hivi inaanza na namba 99 kwa taasisi yote ya serikali, maana yake ni kwamba tayari anaanza kufurahia faida za mfumo huu. Na moja ya faida ambayo kwa mtu wa kawaida anaweza akaiona zaidi ni urahisi wa kufanya malipo. Sasa hivi una uwezo ukiwa nyumbani ukaweza kujifanyia tathmini, ukajua unadaiwa kiasi gani, whether kwenye taasisi za mamlaka za maji, Iwe huduma nyingine za serikali kama ardhi, kama lita na sehemu nyingine zote. Unaweza ukajifanyia tathmini, ukajua unadaiwa kiasi gani, na pale pale ukapewa kumbukumbu namba ya malipo ambayo ndio hiyo control number. Na ukiwa pale pale ulipo unaweza ukafanya malipo kwa kutumia njia zozote zilizoko karibu na wewe.
Kwa sisi Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, kuna maduhuli mbalimbali tunayokusanya yanayotokana na wamiliki wa ardhi. Maduhuli hayo ni kodi ya ardhi, kuna tozo za umilikishaji wa ardhi, kuna tozo za uthamini wa ardhi na kadhalika. Kuna tozo mbalimbali. Mfumo umeunganishwa na mifumo yetu ya ardhi. Kwa hiyo umerahisisha sana malipo kwa wateja wetu, kwa sababu mteja anaweza akatengeneza ankara ya malipo yake akiwa nyumbani kwake kwa kutumia simu ya kiganjani. Kwa hiyo mfumo wa GPG unahusika kwa kumpa namba ya malipo ambayo tunaita control number. Ile namba ya malipo inamwezesha kulipa baadaye baada ya kupata kupitia simu ya kiganjani, ofisi ya ardhi au tovuti. Unamwezesha yeye kulipa kwa kutumia simu, unamwezesha yeye kulipa kwa kutumia wakala wa benki popote pale alipo, au kwenda kwenye benki yake akaweza kulipia ankara bila kutembelea ofisi ya ardhi.
Hapo awali tulikuwa tukiandaa bili zetu kwa wateja na tukiwatumia bili zetu kwa kutumia mifumo ya SMS ambayo ilikuwa ni gharama pia. Wateja kwa wakishapata SMS zao walikuwa sasa waanze kwenda kulipa kwenye mitandao ya simu. Na wakiwa wakilipa kwenye mitandao ya simu, wakilipa pesa haiji moja kwa moja kwenye akaunti za DAWASA. Tulikuwa na mkataba na watu wa aggregators, pesa ilikuwa lazima ifike kwao, wanaihold kwa muda labda wiki 2 au wiki moja, tegemea na mkataba wanasemaje. Baada ya pale ndio wanakuwa na transfer kwenye akaunti zetu. Kwa hiyo ilitupa wakati mgumu sana kwenye kuweza kutatua matatizo ya mamlaka. Lakini kwa kutumia mfumo huu, maana yake watu watapata control number. Ile control number unapolipa moja kwa moja inaingia kwenye benki ya DAWASA na kuingia kwenye na kuupdate kwenye akaunti ya mteja moja kwa moja real time. Lakini imeongeza imani kubwa sana kwa wateja. Wateja wamekuwa na imani na malipo wanayolipa. Naposema analipa kupitia kwenye serikali mtandao, ile GPG imefanya waamini kwamba pesa wanazolipa zinaingia serikalini na zinakutatua matatizo ya serikali. Imeongeza makusanyo. Kabla hatujaanza tulikuwa tukikusanya bilioni 6, bilioni 5, lakini sasa hivi tunazungumza kukusanya average ya bilioni 13.5 kwa mwezi mpaka bilioni 14. Maana yake ni kwamba imani imeongezeka, uwezekano umekuwa mzuri zaidi wa watu kukusanya pesa na tumeweza kuwekeza zaidi kuweza kutatua matatizo mengi ya wateja. Lakini pia mfumo huu umeweza kutusaidia kufanya kuwa na reconciliation. Unajua hapo awali ilikuwa pesa ikiingia ufanye reconciliation, uhakiki wa pesa yako pamoja na pesa ambayo imekusanywa na mtu mwingine ambayo sio serikali. Lakini sasa serikali inakusanya, inaleta kwenye taasisi. Maana kwamba imeturahisishia sana kuweza kufanya reconciliation. Uhakiki wa malipo umekuwa ni mrahisi na uhakiki wa malipo umekuwa ni wa uharaka, lakini pia tumekuwa na uhakika na kile kitu ambacho kimeingia. Hiyo ni faida. Lakini pia GPG imeturahisishia integration, kuweza kuunganisha na mifumo mingine imekuwa ni rahisi sana, kwa sababu ni mifumo ambayo imetengenezwa na watu wa ndani na watu wanajua, na sisi na mifumo yetu ya ndani kwa ni rahisi sana kuweza kuwa na integration. Kwa hiyo imeweza kuturahisishia utendaji wetu wa kazi na kuweza kuongeza ufanisi kama kitengo cha ICT, lakini kuweza kuisaidia mamlaka kwa ajili ya makusanyo ya pesa.
Tumie vizuri mfumo huu wa GPG ambao serikali imeanzisha kwa lengo zuri la kuhakikisha kwanza makusanyo yanakusanywa na yanakuwa salama, lakini pia njia za kulipia zinarahisishwa sana na kupunguza gharama pia zinazoambatana na ukusanyaji. Kwa hiyo kwa wananchi wenzangu wa kawaida tunaolipia huduma za serikali, mimi naendelea kuwasihi tutumie njia nyingi rahisi ambazo zimeanzishwa na serikali kupitia mfumo huu. Huna haja sasa hivi tena kuendelea kutumia njia za zamani, kutumia muda mrefu sana kufanya malipo wakati una uwezo wa kujifanyia tathmini na wakati huo huo una uwezo wa kulipia huduma zako popote pale ulipo na ukahakikisha fedha yako imeingia serikalini na imelipwa kwa wakati. Wakati huo ikikuachia muda wewe kufanya shughuli zako nyingine za uzalishaji mali na kujiongezea kipato.
Na sisi kama mamlaka tutaendelea kuhakikisha kwamba mfumo huu unapatikana muda wote na unatoa huduma kwa wananchi kama wanavyotegemea.
Pasi na shaka umejifunza mengi na kuuelewa vyema mfumo wa GEPG. Nikusihi tu endelea kutumia huduma za serikali mtandao ili upate huduma kwa ufanisi na kwa haraka zaidi. Asante kwa kufuatilia kipindi hiki. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi Ni Musa Magali Enoch, hadi wakati mwingine.